Kuanzia leo mimi na wewe basi, usinitafute, sihitaji unitafute.
Taarifa ndio hiyo.
Yaani iko kitu ambacho wewe unakifanya, unatumiza hadi sisi wengine. Hivi unajua mimi naumia kiasi gani shemeji yangu simuoni wiki ya tatu hii?
Kosa ulilolifanya ni kule kumtimua. Sasa basi, wewe nenda kafanya ufanyavyo, hivyo vyote itakavyokuwa, mimi nataka uniletee mtoto wangu hapa.
Mke wangu. Mimi tena? Mimi si mumeo jamani. Wewe ndo mke wangu. Mimi ndo mumeo, inakuwaje tena hivi?
Ni kweli. Ila sasa kitu kimoja, katika zile kurupushani za pale, yeye kapita kona yake na mimi nikapita kona yangu. Yaani mpaka sasa hivi tunapoongea sitambui wapi alipo.
Mbona naona kama vile umechukulia kiwepesi tu. Yaani unanipa taarifa ambayo nakuona wewe kama vile mtu una relax.
Kama wewe mbwa wewe. Mbona tuchukulia sisi, yaani sisi unatuchukuliaje mazuzu au sio? Hatujielewi.
Hilo haliwezekani. Haliwezekani na halitowezekana mimi kuachana na wewe.
Brother, yaani uliyosema hali ni kweli. Nimemfumania shemeji yako kwa macho yangu. Hata hivyo amenikimbia. Na Mungu huyu unavyoniona na watafuta wao. Hujasikia hata kurukushana mtu kukimbia kimbia maeneo haya?
Mimi leo umeshindwa. Mimi niache niende huko kwa mke wangu. Nikajue nini kinachoendelea.